Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Sasa kule Mazambi, free kick nyuma ya kabumbu, anasimama pale Amanya, kozi nambari 13. Kabumbu inaitwa pandisha kabumbu hatari kule, sikiza vizuri kule Gaston, lakini mali imekataa kuzama kwenye nyavu. Kabumbu bado anatembea, piga ndefu sana kule kumtafuta nahodha Bilal. Bilal amepita na kabumbu ile hatari, Bilal na mpira, Bilal anasafirisha kupiga chenga, amekubali baba mzazi, ingia katikati, utafuta jeza kupenya na mali, kasafirisha mali kumtafuta Isubi au Sibitu, mali imepotea, cheza ndivyo sivyo, kama kabatiza vizuri Abedi, lakini amekutana na kisiki kizito Abedi Almat, mchezaji huyu kama nilivyokuambia, timu ya Aigle Noir kuna Abedi uzi nambari 2 mlinda mlango huyu wakati, na pia kuna Abedi uzi nambari 10 mshambuliaji wa timu ya Espoir. Cheza ndefu sana kule, angalia njia za kupenya, safari imekuwa ndefu, cheza ndivyo sivyo, mazame yametendeka pale, nasema kuwa ni free kick.
Tatutine mpira ali tu waongo ba.
Free kick ni faida kwa timu ya Espoir.
Twele mpira Kono wetu.
Kupandisha kama katikati, piga ndefu sana kule Chikane, lakini Kiza anakuwa kwanza kufika kwenye kabumbu na kutuliza kabumbu vizuri sana.
Pembeni, pembeni, pembeni Kiza.
Kiza akapandisha mali katikati, mwalimu akimwambia pembeni, yeye anamuona naoza Bilal. Kacheza wa kwanza kwa kichwa huko Jack. Pandisha mmoja kumtafuta Asokolo, lakini tayari Swedi msajiliwa amesha kuwepo na kucheza kabumbu vizuri. Cheza mshike mshike tayari. Dino cheza toa pesa, lakini anachezea mazambi mchezaji huyu hapa Amanya.
Bana mtaribu balo bana.
Amanya.
Refa, refa.
Amanya. Bana, mimi ni J4G 255 naishi huko.
No hivyo. Mpira utaharibika huyu. Umwambie shanje mumwambie urefa.
Piga katikati, katika mali nakataa kutoka. Pandisha ndefu sana kumtafuta Bilal. Piga ndefu tayari ameshakuwa Nur. Nur kampakulia Bilal, Bilal kataa kula, lakini golikipa tayari ameshakuwepo na mazambi ameonekana. Kibendera anasema kuwa ni free kick, lakini kibendera line tu, bila kusahau ni mwenda pole.
Landsman.
Wachezaji wawili wanapewa adhabu kadi ya njano, wachezaji wawili.
Hii ni finali. Sasa kiulizana mimi nishamwambia ni finali iko magharibi imefanyika.
Inaonekana kauli imetoka ndivyo sivyo. Sobitu
Ndio kitu ambacho utamwambia kushanje ni finali. Kila balo mchezaji anaenda kuchukua balo eti kwamba ni kosa.
amepigwa kadi ya njano na naoza Justin amepigwa kadi ya njano.
Shanje mwambie ajirekebishe. Saluti. Kanali.
Kwa ni njano tatu ambazo zimetoka kwenye uwanja huu hapa, mechi hii hapa kipindi cha kwanza dakika 45, kadi mbili zimetoka kwenye timu ya Aigle Noir na kadi moja inaonekana kwenye timu ya Espoir.
Kabaji Matembo, kabaji bado.
Mali katikati kutana na Abedi. Abedi ashasafirishia Nur. Nur kasafirisha ndefu sana kule, tia mbele tukimbizane. Kama umefika utanyeza kupenya kule no. Mali imezama nje. Shoot off target. Nafasi nzuri ameipata, lakini inakuwa ni ngumu kuweza kutuliza kabumbu na kutafuta pointi tatu muhimu fainali ya kibabe zaidi. Ni nafasi nzuri wanapata timu hii hapa, lakini wanakuwa wanakosa utulivu. Lakini tayari Kiza ni wa kwanza kufika kwenye kabombo.
Piga ndefu sana huko.
Tembea. Nyate nyate nyate. Taono taono taono.
Cheza na Mbabumbu. Kitomwa safirisha moja kwa moja kwa Asekolo. Asekolo kwa cheza mazambi. Tafsiri ya mwamuzi anamwambia tuliza mkabumbu, unakwenda chini. Anaitwa mchezaji huyu, ni free kick, faida kwa timu ya Aigle Noir.
Nenda kwa kocha wako.
Bado yupo chini. Free kick hatua gani? Yupo nyuma ya kabumbu mchezaji uzi nambari 4 mgongoni. Kipenga cha moto ngalia kupandisha kabumbu kule, hatari. Mshike mshike, tafuta njia za kupiga, lakini tayari golikipa ameshakuwepo. Golikipa Swedi msajiliwa, pandisha ndefu sana kule. Cheza wa kwanza Rastaman, bado mali naishi mguuni, njia za kupenya, piga chenga, imekubali baba mzazi. Tafuta njia za kupenya, tafuta njia za kutana kisiki zito, mshike mshike, bado anaonekana. Faida kwa kina Espoir, bado wana kabumbu, pandisha pesi ndogo sana.
Kocha.
Dino kapiga mali ile, bado mali naishi, piga ndivyo sivyo, pandisha, cheza vizuri, angalia anaanza na nani, kutoka katikati kwa Dino, pandisha vizuri, cheza vizuri kwa kichwa, bado mali ipo. Tayari Rastaman anacheza kabumbu na mali imezama nje.
Yani hapa ni mbwana lani yani angewe.
Mpira kurusha, umeanza kurusha haraka haraka, mali imezama nje. Aigle Noir ameanza haraka haraka na kabumbu hii ya Sokolo, njia za kupenya na kwa ni ngumu sana kubatiza mtu na mali imezama nje. Ni mpira wa kurusha kwa faida ya timu ya Espoir.
Zeleo atacheza ula atacheza.
Anakwenda mchezaji Omar Mare kwa kabumbu, anaangalia rusha, angalia njia, pandisha kabumbu vizuri kule, kwanza kufika mahali pale, nakataa, cheza vile hatari katika lango la Aigle Noir, lakini amepangua mali ile. Cheza vizuri wa kichwa naoza, lakini mpira umekataa kupita. Justin cheza vizuri kwa kusafirisha kabumbu na amefika, yuko nayo Nur tena kisiki zito, mali imenyakanyiwa.
Refa Orji.
Cheza vizuri kule, offside,
Yi.
offside,
Dema leka maleka madema.
safisha mali, cheza vizuri, lakini tayari amesha kuwepo offside. Mchezaji huyu hapa anaitwa Gaston, mchezaji ambaye anakuwa hatumia akili na utulivu mkubwa sana wa kupiga mpira. Nafasi kama tatu hivi tofauti na ile nafasi ambayo alipata ya offside nzuri ambayo ashakutana nazo uso kwa uso na golikipa, lakini anashindwa kufanya haki. Kama umeanza nyuma huko, pandisha ndefu sana kule, ikafika kwa mchezaji Asakolo, kataliwa huko, cheza kabumbu imezama katikati, mshike mshike katikati ya uwanja, Asakolo kataliwa huko, piga ndefu sana, lakini Yars Justin toa pesi nzuri sana, mali imezama nje kwa Amanya, anarusha haraka haraka kabumbu.
Pole pole.
Dino mchezo mazambi, tafsiri ya mwamuzi wakati anasema kuwa ni free kick ambayo zikafungia macho
Refa ni
kwenda mchezaji huyu Zina Omar, Nambari 14
Raimo, attention, attention Raimo. Wa kwanza Raimo. Wa kwanza Raimo.
Omar Risha Kabubu, lakini imekataliwa na Rastaman.
Ye, bopi unereka.
Sana anakimbia haraka sana kwenda Omar kurusha kabombo kile. Anaanza haraka haraka kucheza kabombo. Anaweza kupenya Hamanya. Tena kisiki amekwenda chini. Hamanya. Free kick. Faida kwa timu ya Aigle Noir.
Pulga. Shenembolo, shenembolo.
Andisha kabombo. Kataliwa kwa kichwa vizuri na mchezaji Ibrahim. Piga ndefu. Mtafuta Gaston tena kisiki zito. Bado naisha. Bado mali inaishi. Wanakwambia aishi. Pakeleweke. Mshike mshike.
Avantage, avantage dereva.
Msambi ameonekana.
Abunya kabalunga.
Ni free kick. Anaitwa mtu. Kadi ya njano anaonyeshwa mchezaji huyu hapa Jack. Ni kadi ya pili wanapewa kipindi hichi cha kwanza. Wanapata kadi mbili wachezaji wa Espoir Ide Nahoza
Dema. Anapika wake.
Justin na mchezaji huyu hapa Jack. Pandisha kabumbu katikati kule. Tafuta Nur. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakatika. Tusubiri tuweze kuona nani ambaye atachukua ubingwa na anatoka mshindi kwenye fainali hii hapa ya Kibabe GRS Cup daraja la pili. Hii hapa ni mechi ya kibabe zaidi kati ya timu ya Aigle Noir pamoja na Espoir ID. Wote wababe hao wakifika fainali lazima kila mtu awe na atoke na ushindi. Sijui sikia leo nani atakubali kubaki, nani atakubali kwenda na ushindi nyumbani. Bana, mimi ni J4G nikiwa Big One Media, bila kusahau nilikuwa na Marechal.
Ni katika kipindi cha pili Aigle Noir
Stari wanaanza kutimua vumbi ndani ya uwanja huu hapa Juma Amanya cheza ndivyo sivyo, bara nayo mali jaribu kumwekea Amisa katikati ya uwanja Kipen weka katikati kumtafuta Gaston hatari kwenye lango la timu ya The Fighters, na inakuwa ni offside ya kwanza kabisa ya mchezo. Wananaswa timu ya Ide Espoir na tayari itakuwa ni wanaanza The Fighters jaribu kucheza Anzu Purga Anzu kwa njia za kupita
kwamba spidi ndo mchawi. Maarifa inahitajika hapo kidogo kidogo, amechachape wa kwanza wapo mahakama, tuone anakwenda kufanya nini
na itakuwa ni mali ya kwanza ya kurusha kwa faida ya timu ya Ide Espoir. Hebu ya kipe, lakini cheza ndivyo sivyo. Skulu Milemo cheza vizuri sana, mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Ide Espoir. Kia Gaston cheza vizuri sana, Augustin katikati ya uwanja, Captain Jacques cheza ndivyo sivyo. Masuaku Messi poteza mali, jaribu kumwekea kule Amos, Amos amwekea Anzu Asman, na tayari kabumbu itakuwa ni goal kick ya kuelekea upande wa timu ya Espoir Ide, wakati bado matokeo ni 0-0, ikiwa ni fainali ya JRS ambayo ni raundi ya tano ile. Anaanza golikipa Bone Kiza wekea Augustine katikati ya uwanja, anajaribu kuchap cheza ndivyo sivyo. Pulgar kutana na Shaka, lakini Hamis Hussein anacheza mali ile Messi Dinos jaribu kuondoka na mali Penjo Project. Messi anayo mali, anawakanga kama chapati kwenye kikangio, anatafuta njia ya kupita, anamekea vizuri sana Kipe hatari kwa lango la timu ya The Fighters. Kipe cheza ndivyo sivyo, nje. Jaribio ambalo lilikuwa ni nzuri, lakini mipango sio matumizi na mpira umeenda ndivyo sivyo. Wanafanya mabadiliko timu ya The Fighters, anatoka Sokolo Mile Mora, nafasi yake inachukuliwa moja kwa moja na Bendera Msimbwa toka jezi 17 mgongoni, lakini Brichi Wanaman anaingia, wanaianza katikati kule Raymond Red Justin chop katikati, Dinos hatari kwa lango la timu ya The Fighters. Dinos anayo mali, golikipa Bone Kiza na anatamba na mali ile, anaangalia uwanja umesimama vipi, anaanza katikati ya uwanja Ameisi Huseni, cheza ndivyo sivyo, mwekea huku Kashindi Masumbuko, lakini Ibrahim cheza nicheze wapi, weka katikati huku Kipe offside.
Lango lakini Mwaga amekwisha
Oa, makini, acha kunisukuma sukuma. Ukinitikisa kidogo tu iko.
Anawanza Abedi Martin, anakataa Ibrahim Yona Messi, cheza ndivyo sivyo na Maswako
Na mpira ni mali ya Espoir ya uwanja nambari 17 ndiye nahodha anakwenda kucheza mpira huo, anakwenda kuweka hapo pembeni na mpira kuwa
Raymond Justin anaweka katikati karibu kumtafuta Messi, hatari kwa lango la timu ya The Fighters, cheza vizuri sana Justin, lakini mali imeenda ndivyo sivyo. Bone Kiza anamwanzia moja kwa moja Maswaku Martin Abedi, cheza cross katikati, cheza tayari Justin na mpira umezama nje, itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya The Fighters tena,
na mwamuzi ameamuru kwamba mpira unatakiwa kusimama kwa
na yupo chini bado baada ya kucheza mali ile
Hata kufa.
Justin
Akufe. Ah, dogo watashi.
bao ni mabingwa wa ligi mbili zilizopita hapo nyuma, lakini pia wanacheza na bingwa wa JRS, lakini pia bingwa wa kambi ligi daraja la pili Espoir Ide, ambaye bado anasaka kwatu kuhakikisha tonge linabaki nyumbani. Cheza ndivyo sivyo. Asman cheza kule, Jacques jaribu kuweka katikati kule, Bendera anakataa tena, Kashindi Masumbuko, Mikechi Sibintu Pulga cheza katikati vizuri, Bendera anakutana na purukushani ya mchezaji Amos Dino Martin Messi Kipe cheza ndivyo sivyo, inaweka katikati Nuru, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo. Jacques Alimas anakataa vizuri zaidi, Auguste ficha mali Cheza katikati, Hussein cheza vizuri sana, Raymond Red Kipe anaweka pembeni kule, Messi ataka kwenye lango la timu ya The Fighters. Cheza vizuri Bone Kiza kwa Jahadhi na anasema there is someone is town here. Subiri tuone amepatwa na nini mchezaji nambari 3 ambaye ni Amos. Anaanza katikati, Kashindi Masumbuko. Subiri tuone Purukushani mzaliwa Yona Purga anakutana na Athman na mali mezama nje ile. Purga ondoka na mali vizuri Bendera, lakini wanayo bado the Fighters. Nuru mekea Bendera, jaribu kumtafuta Nuru tena, cheza ndivyo sivyo, foul. Free kick ya kuelekea upande wa timu ya Ide Espoir. Toka hapa bwana, tafuta nafasi ya kukaa. Na subiri tuone maamuzi ya free kick yatasema nini. Mikechi Sibint ambaye ni uzi nambari 10, mchezaji ambaye alicheza fainali hivi karibuni tu dhidi ya timu ya Ide Espoir akiwa na uzi wa timu ya Coeur de Lion. Subiri tuone ambacho anaenda kukiamua wachezaji na wazao hawa wa timu ya Manchester. Kipenga cha moto tayari kinalia, subiri tuone. Pulga anamwaga majaro katikati, lakini anaokoa Kipe, anaitika tena Majaliwa na mali mezama nje ile. Inakuwa ni kona ya kuelekea upande wa timu ya Ide Espoir ambao tena maji yameanza kuzidi unga tena. Walianza na pressure wakachezea nafasi ambazo walikuwa wamezipata za wazi, lakini the Fighters wanajaribu kupress kutafuta matokeo, dakika ikiwa ni ya 12 ya kipindi cha lala salama. Anatoka Amos, toka Amos na nafasi yake inachukuliwa moja kwa moja na uzi nambari 5 mgongoni. Ndivyo sivyo, subiri tuone kwa Jahazi tayari. Messi, Amis, Kipe ondoka na mali. Hussein cheza vizuri sana. Okay. Bilali Sumail cheza katikati kule, chukua mali, anayo bado mkononi. Uwanja ni mwingi sana, nendeni mkae kule au mkae kule. Sisi haturekodi wimbo hapa. Mzaliwa Yona, fantastic playing Athman. Hawa cheza tena Masumbuko Kashindi Purga cheza na mashabiki, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo, na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya Espoir. Anakataa Dinos Asman, wanakubali imecheza foul tayari, Bendera Msimbwa, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa the Fighters, wakati matokeo bado ni 0-0.
Dakika ikiwa ni ya 60 ya mchezo. Subiri tuone Justin Munga anasimama nyuma ya mpira. Anamwaga Majalo katikati, ogelee kama kambale kule. Bone Kiza anachukua mali ile. Anaanzia pembeni Ogi Bitomwa. Ogi anamwaga Majalo lakini hii imeenda ndivyo sivyo na imezama nje tayari. Amisi Huseni rusha mali katikati. Bilali Ismaili Kipe anacheza mali Raymond already. Kipendo mwaga Majalo katikati, imeenda ndivyo sivyo na mpira utakuwa tena ni goal kick. Kiza Bone anamwanzia moja kwa moja Kashindi Masumbuko, cheza katikati ya uwanja. Bendera chezewa Mazambi chali na nahodha Jacques Almas, mwambia njoo kwanza nikupe tahadhari, mpira unacheza kwa kuheshimisha sheria na kanuni za FIFA, and you have to be polite guy, the impolite might cause the team. Kashindi Masumbuko, Bilali Ismaili, Bendera anamwaga Majalo katikati kule, ucheza ndivyo sivyo, not yet confirmed. Goalkeeper anacheza ndivyo sivyo. Na anashinda nafasi ya wazi kelikeli, nafasi a clear opportunity, lakini imegonga mlingoti, lakini kwa ni nafasi kwao kuweza kujidagadua. Serafe Swed kunafanya nini? Na aisha kadi nyekundu, kocha msaidizi wa timu ya The Fighters Abedi Marte Maswaku. Bilali Sumaili mwaga Majalo katikati, Nuru Belwe anakutana na Justin Jack Almas. Justin subiri tuone. Sumail pigwa chenga za kizazi kipya, poteza mali na refa anasema ni foul. Asman yule mungekuwa mshafunga hiyo hiyo wa kwenu. Anakataa Abedi Marte, cheza kule Paul, mali na dunda ile Almas Jack, Bendera Msimbwa, fata kabumbu ile. Kipea anapigwa chenga, analamba udongo tu. Cheza vizuri sana Nuru, lakini Athman anaokoa. Cheza tari Mkandama, Nuru Amisi Hussein anaokoa. Cheza tena Raymond Baraka anajaribu kucheza Ibrahim Purga anamwaga Majalo pale pale, lakini mashine ya kazi mtu na nusu. Ili ni beki la mpira hili. Ficha mali, weka pembeni huku, tafuta Amis. Lakini
Huyu anayo, huyu anayo vile vile. Sasa utabadilisha jina niweke namba 12 na
kocha una sheria, unajisumbua na nini? Kocha amekuja kudeklare.
Bale bala bakonjwa bala tabali
Makini makini Gaston huyo.
Cheza Gaston Kipe Yona Justin, cheza vizuri sana Kashindi Masumbuko Kipe, cheza vizuri sana Raymond already Amis anaikosa mali Pulga katikati ya uwanja Bendera Msimbwa Mwaga Majalo anakataa Asman Kipe wacha vizuri Jack Alimas anamwekea Messi, lakini leo the Fighters wameamuka na wanafanya kiume zaidi tofauti na tulivyofikiria kwa asilimia kubwa. Bone Kiza Asman amemchezea mazambi chali Sumaili Bilali,
Washimu ya kamanga eh.
na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa Ide Espoir. Wanafanya mabadiliko tena ya kapu hii, atoka Gaston na nafasi yake inachukuliwa na Siri Bwali. Siri Bwali chukua nafasi ya Gaston. Kashindi anaanza katikati, anakataa Justin. Ibrahim acheza Amanyas cheza vizuri sana mali nakubali Amis jaribu kuangalia uwanja umekaa vipi. Mwaga Majalo katikati, lakini there is no foul.
Justin, kimbia na mpira, kimbia na mpira, kimbia na mpira. Unaogopa nini?
Maswaku anajaribu kumwaga Majalo katikati. Justin mali na picha Ibrahim jibu mastaka vizuri, yuko mbele Kashindi Masumbuko. Mali tayari imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya
Ona.
The Fighters. Katikati kujaribu kumtafuta Messi, offside already. The man is standing in a position of offside na tayari mwenda pole mzee wa damu iko wapi? Anasema offside. Kashindi Masumbuko anakataa Asman Kipe akutana Yona mzaliwa Kipe bara nayo mali anamwekea kwenye njia za kupita Amanya hatari kwenye lango la timu ya The Fighters. Anayo mali bado Majaliwa anamwaga Majalo katikati. Kiza Bone anachukua mali kwa utulivu wa hali ya juu na ni bingwa huyu akiwa na The Fighters ligi daraja la pili akimchukua kombe golikipa Adrie wa timu ya EA Renaissance kwenye fainali uwanja wa Bunagana kule.
Onekana, onekana.
Amwambia refari njoo kwanza tufanye dharura huku kuna kitu akiende sawa. Huyu ni kama mdogo wake na mwenda pole hivi, kiwaangalia urefu wa kuzubaa ambao unafanana hivi, sijui anapewa maelekezo ila anatoa yeye maelekezo. Mbia familia ambayo haina kikao inakuwa sio familia sanifu. Masumbuko Kashindi mwaga Majalo katikati kule, subiri tuone Bilali Maswako mwachia Bilali Sumaili captain fantastic na mwaga Majalo katikati. Asman anafanya block. Bilali ateke kwenye lango la timu ya Ide Espoir, weka cross kule, gonga mlingoti ile imekutana na mashine ya kazi na kipiana ukwaja hadhi. Masumbuko Messi bado Masumbuko Kashindi yupo mbele na cheza ndivyo sivyo.
Ona, saidia ujezi kaskini. Nani kabla ujezi hawai, kabla wai. Sheti lole. Mpe pasta pasta.
Subiri tuone foul free kick ya kuelekea Upande wa The Fighters, wakati bado milango ni migumu baina ya timu zote hizi mbili, The Fighters dhidi ya Ide Espoir, finali ambayo ni ya kata na shoka kweli kweli. Maja Amanya ambaye alikuwa ni mchezaji bora wa ligi ya Shabani Cup, ligi daraja la pili, ambao wao ni mabingwa ambao wana kombe na mpaka sasa hivi bado wanatamba nalo. Anamwaga Majalo katikati, ogelee kama kambale. Ufupi na wenyewe ni ugonjwa braza, mali napita ile na mwanaume anabaki chini huku. Jaribu kucheza Nuru Belwe, anakutana na Justin Amis, cheza vizuri sana, control, chezewa faulu na Msimbwa.
Najua Nyarinda na kutuma. Nyari? Fanya kazi baba.
Anaanza Amis, anaweka katikati kule, lakini ni mpira ambao haujaenda kama ulivyoelekezwa. Raymond already cheza ndivyo sivyo, na mpira umezama nje huu. Hamisi Hussein Ombe Pulga Ibrahim, cheza vizuri sana Raymond. Na turudi nyuma kwanza. Ushaingia sana. Wanafanya mabadiliko tena timu ya Ide Espoir. Subiri tuone, anatoka Captain Kipendo na nafasi yake inachukuliwa na kijana Baraka Novatus. Arusha katikati kule, anakataa tayari already Raymond. Jacques Elmas cheza Masumbuko, Bilali Ismail weka katikati huku, lakini Nuru Belwe anamwonyesha wazungu mguuni, anaingia kwenye box. Nuru ateke kwenye lango la timu ya Ide Espoir. Well done. No one is ready. Let us go what is going to happen. 17 tunamuita Justin, huyu anamwandika Hamisi.
Si ndio? Yei. Mimi najua
Asman Majaliwa, feature control zimekubali. Jacques Elmas, Siri Bwaria cheza hivyo sivyo. Paulo Almasi Jacques anakutana na mzee wa Pingio Project Pulga. Wewe na nguvu za aina gani mpaka unaweka mali ile iendelee? Pero mezama nje na utakuwa ni wakurusha kwa faida timu ya The Fighters. Ombe Almasi Jacques Pulga Bendera, mali mezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya The Fighters, wakati bado matokeo ni 0-0. Arusha katikati, Bendera Msimbwa, Pulga, mali mezama nje tayari. Na wanajaribu kupeana maelekezo. Sen Bwali control Baraka Novatus Bwali Amis anasema bado inaishi hii. Angalia kibendera anasema nini? Yona na mpira itakuwa ni corner kick. Matokeo lakini bado subiri tuone, dakika nazo ni kama zinayoyoma hivyo hivyo. Anamwaga Majalo katikati, ogelee kama kambale, lakini maji yote yamekauka. Cheza Baraka kwa jaza, kwa jaribu kucheza Ibrahim Sumaili Bilali anagonga kofi kule kumtafuta Nuru Belwe, anapigwa chenga, Justin anaikosa. Bilali Anakaanga boli, anaingia kwenye box tayari. No foul. Corner kick.
Ameanguka mwenyewe.
Si itakuwa ni corner ile ni mali ya kurushwa. Alimgusa vizuri sana Ai Ibrahim na kamwambia Sumaili Bilali simama. Penalty there. Cheza Amanya, mali mezama nje tayari. Paulo Bendera Msembwa mezama nayo nje na itakuwa ni ya kurusha kwa timu ya Espoir ID. Wakati dakika zimeyoyoma kama zinavyoenda tu. Ni dakika ya 85 ya kipindi cha lala salama. Matokeo yakiwa bado ni 0-0 kwenye fainali hii ya ligi daraja la pili ya JRS. Ondoka na mali Baraka. Iweka katikati kumtafuta Justin Hamisi ataka kwenye lango la timu ya The Fighters. Anaingia Justin, jaribu kucheza kule. Fantastic down. Cheza vizuri sana. Cheza vizuri, amecheza kiume kweli kweli. Ombe Pulga Bendera Bwali Jacques Elmas Seba Amis Bwali wanasimama wote kupisha mali ondoke, lakini anayo Bone Kiza. Cheza Maswako ba mali imezama nje ile. Anaanza tayari Asman Ibrahim anakataa mzaliwa Yona Bwali fundi wa kabumbu anachora kabumbu tu.
Sogea Hussein, sogea Hussein atapiga.
Bone Kiza Ombe Pulga
Hivyo kaka, hivyo.
na mali imezama nje. Kwa already remote Nuru cheza vizuri sana Pulga Jacques Almas weka kule kule tukimbie. Baraka Novatus yupo kwenye mashabiki kule na mpira umezama nje. Messi leo ameenda wapi? Bendera Msimbwa Abedi Marte Maswako mpira umezama nje, bado naishi Asman weka pembeni kule, anakataa hatari Kashinde Baraka Evatus cheza vizuri sana Kashinde na mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha tena kwa faida ya timu ya Ide Espoir. Asman Messi mchezo wa faulu tayari na Kashindi Masumbuko. Free kick ya kuelekea upande wa The Fighters, finali ambayo mashabiki na walimwengu hawakutazamia kuiona finali ikifika dakika hizi without any goal scored on both clash. Dakika ikiwa ni ya 86.
Jamaa hii banike saa 12. Mtoto wa mtoto akae panaweza nika. Huyu hapa, huyu mweko sehemu yangu ndio mwenye kwa toka. Naona, oh, toka jamaa kae na mtoto.
Hussein anamaga Majalo katika Kiza Bone cheza vizuri sana Pulga. Cheza ndivyo sivyo Messi ambaye alikuwa anajiseti kucheza kabumbu ile kwa spidi, lakini amekutana na mtu na nusu Mikechi Bintu na bado yupo chini, mchezaji wa zamani huyo wa timu ya Manchester, lakini mchezaji wa zamani wa timu ya bali pita kwenye timu za Coeur de Lion.
Wanafanya mabadiliko. Espoir Ide anatoka Hussein Hussein, nafasi yake inachukuliwa na Demule Kaskil.
Ongera. Umepambana sana.
Subiri tuone already Raymond
Kama ni kimo cha kalamu.
anaanza pembeni kule, Baraka hatari kwenye lango la timu ya The Fighters. Baraka anaweka katikati, Messi anacheza vizuri sana, Paulo Penjo Project, viato vinatamba kweli kweli. The Fighters wana defend hawa. Timu ya taifa ya Kongo inakosa viungo kama wa timu ya The Fighters kwa ajili ya kuhakikisha wanalinda matokeo vizuri. Dakika tayari ni ya 90 hii.
Watolewa, wao watolewa mvua siku wao
Anatoka Nuru Belwe na anaingia Joshua Poma. Poma Joshua anachukua nafasi ya mchezaji Nuru Belwe, na dakika najua zitakuwa hizi zimeenea hizi.
Bila.
Na subiri tuone dakika 90 zitakuwa zimeyoyoma hivyo hivyo, lakini milango bado ni migumu. Wanashangaa Ide Espoir, wanasema hawa ni The Fighters ambazo dakika zimeongezwa hizi ni tatu, dakika tatu ambazo zinakamilisha dakika 45, dakika 90 za mchezo, wakati matokeo bado ni 0-0. Jacques Almas chukua mali, Bone Kiza anaanza pembeni kule, Martin Abedi Maswako Bendera jaribu kucheza kwa wazungu zaidi, lakini cheza ndivyo sivyo. Seba Arte anakutana na Ibrahim, mtu na nusu huyu. Huyu ni mtu hatari sana huyu. Na Pulga cheza mali ile, anajitosa huyu Kaskil Amis Poma Joshua Pulga, now is a goal kick.
Kwa nini kila pesa
Subiri tuone Justin Amis amemfanyia nini Ombe ambao unatakiwa uchezwe kwa amani na upendo. Bendera Kaskil, huyu Messi anacheza nini uwanjani huyu? Anakata mauno tu, hana mchango wote mpaka saa hizi. Utazani anaimba wimbo wa taifa hivi. Bone Kiza. Na dakika 90 za fainali hii ya JRS Cup msimu wa 5 wa ligi daraja la pili inatamatika hapo kwenye uwanja huu wa Baba Juma. Hii ni Marechal TV, matokeo ikiwa ni 0-0. Jash Ide ambao ni timu daraja la kwanza Espoir Ide ambao wao hawajui watafanya nini hiyo kesho, lakini Jash Ide na